Tunafahamu kuwa ligi mbalimbali duniani zilisimamishwa kwa sababu ya kupisha mechi za kimataifa na zimesimamishwa kwa takriban wiki mbili, na kwa sasa hivi tumerejea tena, kwani baadhi ya ligi sasa hivi zimeshaanza kuchezwa na baadhi ya timu zinafanya vizuri. Na kwa siku ya jana England zimecheza mechi kadhaa ambapo Tottenham walicheza na wakapata ushindi, na Bournemouth pia walitoka suluhu ya bila kufungana, walikuwa wanacheza na Norwich. Aston Villa pia walipata ushindi wa bao 2-1, walikuwa wanacheza na Brighton. Na upande wa Chelsea walifanikiwa kupata goli moja tu dhidi ya Newcastle, na Chelsea alikuwa nyumbani na goli hilo pia lilifungwa na Alonso. Kwa Leicester City alipata goli 2-1 dhidi ya Burnley. Tottenham alifanikiwa kutoka draw baada ya mechi kuonekana ni ngumu sana, walipata draw ya goli 1-1. Wolves naye pia alidraw 1-1. Man City alifanikiwa kupata ushindi wa goli 2, na hiyo ilikuwa ni mechi iliyomalizika kwa 2-2, Crystal Palace akiwa nyumbani na kupoteza mechi hiyo. Na kwa siku ya leo itakuwepo mechi kali sana ambayo itahusishwa Manchester United akiwa nyumbani kuikabili Liverpool. Na tunavyojua Liverpool sasa hivi ndo vinara kwa ligi kuu England, wao ndo vinara wakiwa wamecheza mechi 8 na wameshinda mechi 8 zote, hawajapigwa hata moja na pia hawajadraw mechi hata moja, wakiwa na pointi 24. Na Manchester United wakiwa nafasi ya 14 wakiwa wamecheza mechi 8, wameshinda mechi 2, kudraw mechi 3 na wamepoteza mechi 3 wakiwa na pointi 9. Kwa siku ya leo lineup ya Manchester United itakuwa imesimama kama ifuatavyo. Kama tunavyojua Manchester United wana injury zisizopungua 9, na injury hizo zikiwa zinawahusisha wachezaji wakubwa sana kama Antonio Martial, David De Gea, Dalot, Eric Bailly, Lingard, Luke Shaw, Greenwood, Paul Pogba, Phil Jones na Fosu Mensah. Na kwa upande wa Liverpool wakiwa na injury 2 tu zikimhusisha Shaqiri na Kylian. Na lineup itakuwa inasomeka kama hivi. Golini leo ataanza Sergio Romero ambao ni kipa namba 2 wa Manchester United. Atakuwepo Aaron Bissaka na pia Victor Lindelof, Harry Maguire, Ashley Young, atakuwepo Scott McTominay, Nemanja Matic, Andreas Pereira, Juan Mata, Daniel James na pia mshambuliaji atakuwa ni Marcus Rashford. Na pia kwa upande wa Liverpool, Gorini atakuwa amerudi goalkeeper wao namba 1 baada ya kutoka kwenye majeraha Alisson Becker, na pia atakuwepo Robertson, Van Dijk, Matip na atakuwepo Arnold. Katikati atacheza Wijnaldum, Fabinho na Jordan Henderson. Na pia katika safu ya ushambuliaji atakuwepo Sadio Mane, Roberto Firmino na Mohamed Salah. Hicho ndo kikosi leo kitakachokabiliana na Manchester United. Na kukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na pia kubonyeza alama ya kengele kuwa notified pale tunapokupa habari mbalimbali zinazo trend za kimichezo nje na ndani ya Tanzania. Asante.